Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia chimbo letu. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava live kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Niko zangu Bei Poa hapa, nimetulia kama ambavyo unavyofahamu, ukija Bei Poa Cosmetics hapa vitu ni vingi, maperfume, vile vile pia kama taka lotion, mtoto mzuri njoo ibuka tu hapa. Wale wanangu wale, unajua watu wa kujibleach bleach wale nini, tunapata pia mableach yetu, masuala ya mascrub scrub, ushanielewa eh? Kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya urembo na utanashati katika upande wa ngozi na mwili mzima vinapatikana Bei Poa Cosmetics. Nipo na Mwagita. Nimepatia jina lako kwanza, Mwagita.
Mwagito.
Mwagito.
Ndio, Mwagito. Kule TikTok wananiita Mariam Mwagito, ila sasa mimi natumia jina Mwagito.
Mwagito.
Jina la Kihehe hilo.
Aha, okay sawa. Kwa hiyo Mwagito ni jina Wahehe wakisema Mwagito kwa mtu ambaye anakutazama, Wahehe wanamaanisha nini wakisema Mwagito?
Kwa kweli sijajua wanamaanisha nini, ila mimi baada ya kulitumia lile jina nikaambiwa kwamba ni jina la Kihehe. Kwa hiyo ndo mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Kulikuwa tuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mwagito, kwa hiyo nikawa namtania tania nikachukua jina, baadaye naambiwa ni jina la Kihehe. Umeona, shangaa Wahehe wananipenda, wanajua ndugu yao. Kumbe ni content bwana.
Aha, kwa hiyo asili yako wewe ni wapi kama sio Muhehe?
Asili yangu mimi ni Tanga. Mimi Mtanga wa Handeni.
Oa, Tanga.
Ndio, Handeni pale mimi Mzigua.
Mbwanga, we Mbwanga?
Mimi ni Mbwanga wa Kasinya.
Kweli mjini, kweli mjini, kazini kwangu kuna kazi. Kwa nini sasa, kwa nini umetokea kama mtu wa kanda ya Ziwa au mtu wa kusini mwa Tanzania? Yaani kichwa kiliko, ulifikiria nini kabla hujaumba hiyo art yako?
Kwa sababu niliona kwa mfano niliona nikiongea kawaida, niona haitaleta mantiki. Kwa hiyo nikatafuta lafyuzi fulani ambayo itawafanya watu kuwaleta kwenye comedy. Unajua kwa mfano ningeongea kwa mfano hivi. Kwa majina naitwa Mariam Mwagito. Unajua hamna mtu ambaye angeelewa. Lakini sasa nikaamua kuiwekea ule uzito kwa majina kidogo, yani mtu tu ninavyoongea tayari anacheka. Kwa hiyo hata kama nikiongea kitu ambacho hakina hata mbele wala nyuma, ana enjoy tu ile lafyuzi yangu. Umeona? Kwa hiyo nimetumia hivyo, kwa hiyo nikatumia kama mama, ndio kitu kama hicho.
Nilipokuona mara ya kwanza nilikupitisha. Mimi ni mbishi sana kwenye swala la ubunifu. Lakini nilivyomuona mwanangu nikasema oya, this is it. Kumbe mtu wa nyumbani bwana. Big up sana. Naomba unifanyie kitu. Yaani naomba unifanyie kitu sasa hivi ili mtu ambaye anatutazama apate picha ya ule utukutu wako ule. Na sio kitu tu. Kitu.
Na sio tukutu tu. Ni
Ikiwa live kumbe inasumbua.
inasumbua sana. Unajua lazima ni create, nikae chini ni create. Japokuwa sometimes naweza nikapiga freestyle. Naweza nikapiga tu kinishtukiza, lakini sometimes kuna ugumu sana. Mimi nikiwa na shoot nacheka sana. Hata wanaonishoot wenyewe wanacheka. Kuona kuta nisipocheka mimi atacheka cameraman. Asipocheka cameraman ni mimi. Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa sana.
Ndio.
Umeona? Lakini naweza nikapiga, nikajitahidi.
Jishike, jishike.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito, natokea Mbagala. Nimekuja kutoa shuhuda. Mimi nilikuwa sipati mume, na sio mume tu, hata mchumba tu wa kunishika hivi nilikuwa sina. Nilivyokuja Bei Poa hapa kununua losheni, ile siku nanunua tu hivi, akatokea hivi mwanaume akanishika hivi. Alivyonishika hivi, huwezi amini, hisia zilinipanda, na sio kunipanda tu, nilimpenda, na sio kunipenda tu, na yeye mwenyewe alinipenda. Na sasa hivi tupo kwenye vitu kama hivyo bwana. Vitu kama hivyo bwana.
Sawa.
Ndio.
Lakini Mbagala vipi? Unaishi Mbagala mpaka sasa hivi?
Mimi naishi Mbagala, bado sijajipata.
Sawa. Na vipi kuhusiana na wakazi sasa wa Mbagala? Maana mjini umeenda mdogo wangu. Yaani tukizungumzia 2024 katika content creators ambao wana power, hatuwezi kukuacha. Yaani na wewe pia upo.
Mbagala wananikubali kwa sababu naiwakilisha, yaani naiwakilisha vyema. Kama kuna mwingine wa Mbagala naiwakilisha, basi mimi, lakini mimi najua mimi ndo naiwakilisha Mbagala kwa sasa hivi. Kwa hiyo wananikubali, mimi nikifika pale nakula bure, vitu napewa bure, na hata toto zinapata bure.
Hadi tena sana kutunuku.
Wananitunuku tu. Mwagito wa Mbagala, naiwakilisha Mbagala.
Ndio. Ndio.
Hivyo yani.
Sawa. Na una plan yoyote ya kupeleka hizi content zako YouTube maybe au sehemu nyingine? Maana nakuona sana TikTok, Instagram na mitandao mingine, ushaanza kujikita?
Nishaanza kujikita Instagram na YouTube kwa sababu kwa mfano mwakani nitaanzisha series yangu ya mimi ya Mwagito sasa, kwa sababu watu washamzoea Mwagito, ni clip fupi sana, nataka nifanye ndefu mtu amuone Mwagito kabisa ni mtu aina gani.
Yaani ni humo ndani mtakuwepo na mieyusho. Yaani mtu kweli akiangalia achoki. Kwa hiyo wakanisupport kule, wakanisubscribe huko YouTube, basi wataona mambo mazuri.
Channel inaitwaje sasa hivi?
Channel ni Mwagito hivyo hivyo. Kila sehemu mimi natumia Mwagito, Instagram Mwagito, YouTube Mwagito. Kwa hiyo mnisupport. Sina sehemu nyingine ya kupata hela, ni mitandaoni tu na sio mitandaoni tu. Vitu kama hivyo ndugu.
Sawa. Bana, mimi naweka nukta hapa. Big up sana kwa Mwagito. Mboyu huyu hapa bana anafanya mitikasi zake kama ambavyo unavyoona tumekutana kazini leo. Kwa hiyo imebidi tufanye mitikasi yetu, maisha yaendelee kama kawaida. Hili ni chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior. Peace kwa kila mwamba ambaye anaifuatilia channel yetu. Hivyo.